Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky.
Dada, unajua kuna wakati akili na moyo inatakiwa uvipe mapumziko.
Akili haitakiwi kulala, na ndio maana yangu naitumia zaidi ili kubawabu mabaya na mazuri. Alafu pia inatakiwa ujue kwamba sisi tupo vitani, na yeyote aliye vitani hawezi kupata nafasi ya kupumzika.
Ni sawa yote unayoongea, ila vita ukimjua adui yako na madhaifu yake hautakiwi kuwa na hofu, kwa sababu hofu ni njia ya kushindwa.
Binadamu wana akili sana na wamebarikiwa nguvu pia, na yote ni kwa sababu binadamu wana akili sana na wamebarikiwa nguvu pia, ni kwa sababu ndiye kiumbe pekee mwenye maadui wengi duniani.
Sawa, nimekuelewa dada. Mimi sina tena cha kukuelezea, ili niwe katika mstari wa kukufariji wewe.
Nitafarijika siku nikiona Mbwela amerudi katika makazi yetu akiwa hai.
Snaky, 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 snaky. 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 Snaky, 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 snaky.
Wewe. Vipi? Una shida gani? Eh? No. Nini?
Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky.
Eh? Siku zote huwa nakwambia ukiamua kutoka umwambie ifi yako River. Sasa unaamua kutoka peke yako, yeye alikuwa wapi?
Vipi huyu?
Amekutwa na hali yake.
Alafu ife mara nyingi unazingua sana yani, unazingua kinoma. Sio umempa dawa gani?
Nitalifuatilia hilo jambo.
Nyie mnajuana nyie.
Unaona? Basi uwe makini. Katika tatizo lako utanichanganya mimi.
Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky.
Oya wanangu, bora mngenisikia kwenye bomba. Yaani bila yule jamaa yule ambaye mnaishi naye mtaani, washanimwaga nyau juu. Nimekutana na shamba fulani hivyo walinipa mazingira yao, mimi nimekula. Nikajua maboya boya da. Wamenibananisha sehemu moja hivi, acha nikimbizane nao.
Sasa oa kwa wale kuniambia waone wakala kupiga kama mlio wa WhatsApp vile.
Wala ndio masiala mwanangu, ujue ndiko kwani leo naumia. Sasa jamaa akatokea kama malaika. Kaja kusave mwenyewe, sijaamini macho yangu.
Jamaa gani namzungumzia?
Yule mshamba anaoishi na huyu, yule nani Mbwele sijui Mbwila.
Au anamzungumzia yule jamaa ambaye alikuwa anamtafuta kilapo siku ile?
Oya babu, fanya kama unaona, kacheza kama sterlingi. Kwanza nilivyomuona tabini nikae nyuma yake kidogo, si unajua. Nikasema huyu akiatimba mimi mbio namwachia msaa. Nashangaa majamaa wametiririka, wamekimbia vibaya mno.
Wewe na anataka kuturusha. Wewe mlugaluga yule ajui hata mkoa gani aliotoka rafiki yangu akusaidia wewe. Anawaweza wale.
Sasa mimi naambia ni ukweli. Yaani majamaa alikuwa kama mtu 4 au 5 hivi mwanangu. Wale majamaa bwana wale yule Kange na ule demu Oliver.
Ah, okay.
Ah, wewe ameniletea noma. Sasa ule jamaa wako unakaa naye mtaani ndio kaja kucheza kama Sterling ninavyokuambia. Shangaa majamaa amekimbia, sijui hata amekimbia nini. Sema si unajua mimi nikafuata yangu. Jamaa anambia acha ukorofi, nikamwambia achana nao washamba, si unajua wenyewe amenikimbia.
Oya, sema nini? Yaani kama anachozungumzia ni kweli jamaa kamsaidia, basi mimi naamini jamaa atakumtoa maana sana kwetu.
Brother. Brother, kitu gani kinakupa mastresi sana, msongo sana, shida nini?
Wewe si unajua kuhusiana na afya yako. Ndio jambo ambalo linanisumbua kichwa changu. Yaani nashindwa hata kufanya kazi zangu kimsingi kabisa.
Wifi haumwi yule. Kama angekuwa anaumwa angekubali kwenda hospitalini. Mara ngapi umekuwa ukimwambia twende hospitalini hataki? Yule mbona mzima? Wewe tu unapata mawazo ya bure, yule mzima.
Unasema nini wewe? Yaani mtu awe aumwi, angekubali kugaragara hapa mbele za watu? Au usiku wa manane anapiga makelele atulale? Uniambie aumwi? Akili yako iko sawa wewe? Eh? Wewe unadhani kuna mtu yeyote anafanya kusudi za kuumwa? Au yale maumivu anayoyapitia anayapitia kwa kusudi? Eh? Mbona unataka kunifanya mimi mjinga? Au mimi simuelewi mgonjwa, simuelewi yupi mzima? Wewe. Sasa ngoja nikwambie usichokijua. Binadamu tunatofautiana. Kuna watu wengine waoga wa dawa ama sindano, na ndio maana inapelekea yeye kuwa mbishi mbishi kwenda hospitali, lakini kuumwa anaumwa.
Unaongea nini wewe? Hivi kweli mimi ninaumwa naweza nikaogopa dawa au naweza nikaogopa sindano? Brother, yule mzima. Amini kwamba mimi nakwambia. Ipo siku utaniambia yule ni mzima. Anakuigizia, anakuektia tu yule. Kuna watu wanajua kuact wewe, yule ni mzima.
Mm. Sawa, siwezi kubishana na akili zako. Najua wewe utulivu wako sio mzuri, una akili tofauti. Maana yake tunaweza tukaongea jambo zuri hapa alafu ukaja ukaliharibu. Unajua kwenye pipa la maziwa ukiweka hata tone tu ya ndimu basi inaharibika. Ulikuwa unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda, kuna mtu naenda kuonana naye mara moja. Si unajua tena.
Basi nenda alinganisha akili zenu mnapoenda. Mi bado nipo, sina mpango wa kutoka.
Nyoka ndiyo aliyemshawishi Eva kumwambia Adamu ale tunda alilokatazwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo Adamu akala lile tunda, na Adamu alipokula lile tunda akamkadhibisha Mwenyezi Mungu na akaamua kutushusha katika ulimwengu wa laana. Hivyo basi, nyoka ni adui wetu milele na milele. Nyoka ndiye aliyesababisha tuishi maisha haya ya mateso katika hii dunia.
Baba, hiyo hadithi nishaisikia sana. Kwa maana hiyo, unataka kuniambia nyoka ana akili sana, ana akili na nguvu kuliko sisi binadamu?
Hapana, mwanadamu ndio kiumbe pekee mwenye akili na nguvu katika hii dunia. Pamoja na nguvu zetu na akili zetu tulizokuwa nazo, inatakiwa tuwe makini sana na nyoka.
Nilitegemea kukuona baada ya kumaliza kazi yako ya kumeza wanawake 100, ila imekuwa tofauti. Shida ni nini?
Kazi niliyopewa ni kazi kubwa sana, tena ni kazi ngumu sana. Inahitaji ujasiri wa hali ya juu lakini pia inahitaji matumizi mazuri ya akili. Kilichonileta hapa kwa muda mchache ni taarifa.
Taarifa? Ni taarifa gani hiyo?
Rafiki yako Nika hajafa, yupo hai.
Nika hajafa? Wewe umejuaje yote hayo?
Nimekutana naye katika makazi ya binadamu na amejibadilisha kuwa binadamu kabisa. Hataki tena kuwa nyoka. Na mbaya zaidi ameshaolewa na binadamu.
Hii haingii akilini. Inawezekanaje aolewe na binadamu aliyakuwa yeye asili yake ni nyoka?
Nilichokigundua, makazi ya binadamu ni mazuri sana, na hata mlolongo wa maisha yao ni mazuri, na ndiyo maana viumbe wengi sana huwa maadui dhidi yao. Yaani kama vile Mungu amewapendelea kuwapa kila kitu, nguvu na uwezo wote.
Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky.
Nani amekupa hizo taarifa?
Taarifa amenipa Mbwela.
Kweli Nika hajafa na ameolewa na binadamu, na yeye ndo sababu ya mimi kunitia hasira, nikaanza kuharibu masharti, nikawa na meza kila binadamu yoyote anokaa mbele yangu.
Kwa nini kumwambia Tano? Maana yeye ndo kiongozi, anatakiwa ajue kila kitu.
Sikutaka ajue yoyote kwenye hili. Najua sheria za nyoka, wanaweza kufanya maangamizi hali ya kuwa mimi bado nampenda Nika, japokuwa Nika amejibadilisha asili.
Asili haipotei Mayuki. Ninachofia binadamu wasije wakampandikiza chuki na baadaye wakamtumia kuwa adui yetu. Kama unavyojua, Mbwela wangu yupo katika makazi ya binadamu. Hata hivyo Mayuki, uongozi unatakiwa kulijua hili.
Ni sawa, wanatakiwa kujua, lakini sio kwa sasa.
Adhabu kali itatukabili wakija kujua sisi tuliwaficha.
Kwani yule mkeo ni kabila gani au ni mtu wa wapi? Kwa sababu inawezekana hayo unazungumza ni asili ya mabibi na mababu ya kwao ndio inamsumbua.
Hata najua ndugu yangu, yaani sina chochote ninachokijua kuhusiana na yule mtu. Mimi nimekutana naye uswahilini tu. Si unajua nimeshakula sana mbuzi wanaotafuna majani ya chini, nikakutana na twiga majani ya nchani, nikasema hapa hapa nizamie, ndo naye.
Hilo tatizo. Mara nyingi sisi vijana huwa tunakurupuka kuchukua maamuzi kwenye kuoa. Tunaokotana tuko vichochoroni, tunachukua tunaikana ndani, tunaishi. Ikitokea la kutokea ndo kama hivyo, hujui pa kumpeleka, hujui pa kuanzia.
Ni kweli ndugu yangu, hilo jambo linanisumbua sana, na ndio kitu ambacho kinamkuta usiku, hatulali kwa raha. Lakini sasa ndugu yangu, kitendo cha kukushirikisha wewe, maana yake ndio mtu ambaye namuamini katika huo ulimwengu. Basi hata ushauri wa mawazo nini cha kufanya? Mfano kama sipajui kwao, kwangu hakufai, kwa sababu kwetu sisi ni habari ya mjini, kanda ya Ziwa. Unajua mimi natokea huko Mgaya, chapa ng'ombe, juu pamba, chini almasi, kila kitu kitaisha. Unasemaje hapo?
Sawa, huko ni kwenu, lakini na yeye ana kwao. Inawezekana hizo shida na hayo matatizo ni asili za kwao za mababu na mabibi ndo zinazomsumbua. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, lazima na yeye aende kwao, hata kama utaenda kwenu. Kwa ushauri wangu mimi, mchukue mpeleke kwao ukajue tatizo ni nini.
Basi sawa.
Wanda, hivi unafahamu makazi ya binadamu ni mazuri sana. Mimi natamani kwenda kuishi huko.
Makazi yetu ni mazuri sana kuliko makazi ya binadamu. Hata siku moja sitamani kuishi na adui zangu. Binadamu hawana dhamana. Wakimuona nyoka wanashirikiana kumuua hata kama hujawafanyia kosa.
Sio kila binadamu ni adui yetu. Mbona binadamu wengine wanawafuga nyoka majumbani kwao?
Binadamu anamfuga nyoka kwa faida zake na hawezi kukufuga kwa nia njema.
Nika, mimi nakupenda sana Nika. Nipo tayari kufanya lolote ili mradi nisikukose kwenye maisha yangu.
Mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu sina hisia na wewe kabisa.
Unanikosea sana Nika. Ina maana mimi sina mvuto kwako?
Wala sijasema hivyo. Hiyo ni tafsiri ya mawazo yako, lakini mimi nimelenga upande wangu wa hisia, kwa sababu mimi natamani kuishi na binadamu.
Kwa hiyo unataka kwenda kwenye makazi ya binadamu, sio?
Ndiyo, kama nitapata bahati ya kwenda, sitarudi tena kwenye makazi ya nyoka.
Snaky, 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 snaky. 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 Snaky, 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 snaky.
We binti nyoka, huwezi kufanya chochote mbele yangu. Naitwa Maganga, aliwata ni Senjele, kiboko kukamata nyoka aina yoyote ile.
Najua una nguvu zaidi yangu, lakini tafadhali naomba usiniue wala usinidhuru, kwa sababu mimi sio mbaya.
Hakuna nyoka mzuri katika maisha ya mwanadamu, hata awe sangalaza mcheza na watoto, pia naye ana matatizo yake, kwa sababu ana sumu kali sana. Hebu niambie, kwa nini upo hapa na umefanya nini? Mbona unaonekana umechoka sana?
Napenda makazi ya binadamu. Nilikuja kutembea, lakini binadamu waliniona na kuanza kunipiga. Bahati nzuri nimefanikiwa kuwakimbia.
Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky.
Chunga usalama wako wewe mwenyewe, kwa sababu binadamu hatunaga huruma na nyoka.
Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky.
Snaky, snaky, snaky. Snaky, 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 snaky.
Kwa nini unanifuata nyuma nyuma? Na unazijuaje njia ninazopita?
Nakufuata kupitia hatua zako na harufu yako, na lengo la kukufuata, nahitaji msaada wako. Wewe ni binadamu mwenye uwezo mkubwa kuliko wengine wote, hivyo naomba utumie uwezo wako wa ajabu unifanye niwe binadamu wa kawaida.
Kwa nini unataka nifanye hivyo?
Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky.
Dawa nilizokupa za kuoga na zingine ni za kunywa.
Snaky, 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 snaky.
Ila unatakiwa uzingatie nilichokuambia. Kila mwezi unapochomoza unahitajika upate dawa, la sivyo utateseka sana kwenye maisha yako.
Sawa, nashukuru sana kwa msaada wako. Nitafanya kama ulivyonielekeza, lakini naweza nikaolewa na binadamu?
Baada ya kupita siku 15 unaweza kuolewa na binadamu yoyote yule unayemtaka wewe, lakini unahitajika uzingatie masharti niliyokuambia.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi, mbona umechelewa sana wakati nikwambia uje mapema?
Nilipitiwa na usingizi kidogo. Ndio maana nimechelewa.
Usingizi mwenzake kifo mjomba. Wewe endelea kulala tu.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Vipi? Mbona mawazo? Kuna tatizo?
Hamna mume wangu, mawazo tu ya kawaida. Nafikiria kuhusu maisha.
Ah, maisha mbona ndo haya haya. Eh? Ni vile wewe tu utakavyojiweka. Maisha yanavyokwenda utakavyo wewe ndivyo atakavyokuwa. Unaelewa hilo?
Nimekuelewa mume wangu, ila kuna sehemu nataka niende. Naomba ruhusa yako, sitachelewa kurudi.
Okay, sawa, nimekuelewa. Lakini umwambie Oliver ili akusindikize. Si unajua hali yako?
Wifi hayupo mume wangu, ila usijali, nitaenda na kurudi salama.
Basi sawa.